Bandari ya Mwanza na bandari kuu sita. Nilisema kuwa kuna bandari ya South Port, North Port, Bukoba, Kemondo, Musoma na Nansio. Pia ina miradi mingine inayoendeleza kwenye hizi bandari ndogo ndogo. Kaambia tuna Lushamba, tuna Mtama, Magarini, Nyamilembe, Kiamkwikwi. Kwa hiyo leo hapa tulipo tupo kwenye bandari ndogo ya Lushamba ambayo iko hapa Buchosa. Kwa hiyo mnaweza mkaona hali halisi ilivyokuwa mwanzo, mnaona jinsi maboti yalivyokuwa na paki huku ambako ni kwenye maji kabisa. Kwa hiyo wananchi manake ilikuwa na lazimu aidha kukanyaga maji kuingia kwenye boti. Kwa hiyo mazingira ya zamani mnaona kama alivyo, ila serikali ya awamu ya tano ambayo inajali wananchi wanyonge imeamua kuboresha mazingira. Kwa hiyo imewajengea gati nzuri na ya kisasa ambayo iko mbele yangu. Pia nyuma yangu huku mnaweza mkaona jengo la abiria zuri kabisa. Tuna jengo la abiria mnaoliona pale. Alafu pia tuna jengo la kuwekea mizigo mnaliona pale. Pia isitoshe tuna mnara wa kuwekea tanki la maji mnaliona liko nyuma yangu hapo. Pia kuna generator room na pia tuna vyoo vya kisasa. Yaani na imani sina hakika sana, lakini sidhani ili ziwa Victoria especially kwa pande nyingine ukiondoa pande ya kwetu Tanzania, sidhani kama wana bandari nzuri ndogo za kisasa kama za kwetu kama mnavyoziona hivi.
Mimi naitwa Mhandisi Abraham Msina, ni mhandisi wa bandari kanda ya Ziwa Victoria. Hapa tulipo tupo kwenye mradi wa ujenzi wa bandari ndogo ya Lushamba. Mradi huu unajengwa na TPA kwa kutumia fedha za ndani. Ya maana serikali yetu imetoa fedha kama nilivyosema kwamba mradi huu umeshafika kufikia asilimia 90 kwa sasa. Tunatarajia kwamba mradi huu mkandarasi atatukabidhi tarehe 9 mwezi Julai. Kwa hiyo ni kama bado mwezi mmoja tu tuweze kukabidhi mradi huu ili uweze kuanza kazi. Jeti letu kama mnavyoliona hapa lina urefu wa mita 59 na pale mbele tunaita kwenye jet head kuna mita 22. Gati hii itakuwa inapokea meli ndogo kwa maana ya boti ambazo ni kwa ajili ya abiria na mizigo. Sababu kama unavyoelewa Ziwa Victoria lina visiwa vingi, kimoja hapo kama kile pale unachokiona pale. Kwa hiyo kuna bidhaa nyingi kama vile samaki, kuna dagaa, vile vile kuna mizigo ya madukani ambao kwa ajili ya huduma kwa wananchi.
Charles Shuka, mwanakijiji mkazi wa kijiji cha Kanyala. Katika kunufaika na mradi huu wa TPA ambao umejenga daraja na bandari hapa, tuna faraja kubwa sana, tunashukuru sana. Na kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wetu amefanya jambo kubwa sana kutuangalia sisi watu wa Kanyala Buchosa kwa ajili ya mradi huu uliowekezwa hapa na serikali. Ni kitu ambacho kilikuwa kikitutatiza sana hapo nyuma. Kwanza usafiri ulikuwa ni wa shida, tumekuwa na mitumbu ya boti ambayo sio sahihi na salama zaidi. Pengine kama serikali itaangalia kuleta hata vivuko vitakavyosafirisha abiria kutoka hapa kwenda visiwani, itakuwa ni jambo la busara na la muhimu sana. Mimi napongeza sana mradi ulioko hapa na vile vile wananchi wa Kanyala walioko hapa, nadhani tutanufaika nao na tutaulinda na tutaudumisha. Nadhani kwa hilo, waandishi wa habari, mimi napongeza sana hasa jitihada za Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, nashukuru sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia Na kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.